Randa mwanangu. La, kuna dili la kazi mwanangu.
Baridi mwanangu, kama issue ya kazi, tunaishi nayo mbona.
Sababu kuna mchongo wa kukaa getini.
Yaani mimi nikawe mlinzi yani.
Ya eh.
Sema fresh mwanangu, tunaishi nayo baridi haina noma. Ni lini, ni wapi kwanza?
Fresh au vipi? Da, kuhusu location bado jamaa hajanipanga. Ila mimi alichoniambia kwamba nikishampata mtu mimi nimguse tu. Kila kitu kinakuwa sawa, ni kwamba mchongo ni mtu apatikane alafu mimi nikimgusa fresh.
Basi baridi mwanangu, haina noma. Unajua harakati zetu za mtaani hapa nini imekuwa ngumu. Kwa kama ukipata issue kama hiyo inabidi uishi nayo. Fresh mwanangu, mimi naishi nayo baridi. Wewe mcheki, kisha mcheki mimi utaniambia.
Poa. Mimi nitaongea naye.
Haina noma mwanangu.
Hamna noma kaka. Da, umguli kwa wako ndugu yangu.
Yuko aise, ulikuwa unakuja kwangu maana yake, si ndio hivyo?
Yeah, of course.
Niambie mwanangu.
Kuhusu ile issue ile. Kuna mwanangu nimempata hivi. Nasema fresh anaweza kafanya.
Mchongo wa mlinzi. Fresh.
Uhakika kaka.
Unajua mimi sitaki kuangusha mabosi zangu. Kama unavyojua kazi zangu mimi zinaendaga hivi. Mabosi wangu sitaki kuwaangusha.
Bwana ndugu yangu nimerudi tena.
Bwana Sabaya. Karibu sana bwana.
Asante sana bro.
Wewe hapa ni nyumbani bwana. Wewe ukijisikia tu kuja unatoa taarifa bwana, mimi leo nakuja. Wewe muda wote njoo, hapa ni nyumbani. Vipi lakini mambo yanaenda?
Tunamshukuru Mungu.
Zatoka juzi.
Salama kabisa.
Ile juzi ile ingawa sikukupa taarifa, mimi niliondoka ghafla, kuna dharura nilikuwa nimeipata. Lakini niliamini kwamba nikikuacha hakuna kitakachokushindikana. Ndio maana hata ile jana wakati nakupigia simu kwamba bwana fanya mpango tuonane, nilijua tu kwamba mambo hayajaharibika kitu kutokana na ukimya wako. Vipi lakini mambo yalienda sawa?
Mambo ni sawa, lakini kuna kitu kimoja nilikuwa nataka nikuulize kuhusiana na zile harakati za wale jamaa walioleta.
Wale mimi si nilikwambia ile siku kwamba mimi nitapitia dokumenti zao ambazo zimekuja pale ofisini. Nikishapitia, nikishajiridhisha, nitakwambia ili tuconfirm tu tuone jinsi gani tunafanyaje.
Kwa ushapitia tayari.
Nishapitia, lakini wewe usiwaze. Hilo swala lishafika kazini kwetu, naamini kila kitu kitaenda sawa.
Na nimeamua niulize kwa sababu umenitafuta tena kwa mara ya pili.
Aha. Steve, njoo mara moja.
Changu sitaki kuwaangusha.
Anko. Uhakika. Yaani wewe mtu mimi naishi naye.
Kweli yani ile Kweli.
Uhalisia yani.
Sasa sema nini mwanangu? Acha nimcheki na mwenyewe bosi nimwambie ile tujue tunafanyaje.
Baridi hamna noma.
Vipi mbona kama upo busy sana?
Hamna kaka.
Vipi nataka kutoka au?
Hamna.
Dada yako yuko wapi?
Yupo chumbani.
Ungemuita mara moja. Sawa.
Kuhusu ule mchongo ambao ulinipatia ni mtafute ule kijana, tayari nimeshampata. Nasubiri tu taarifa kutoka kwao wanijulishe kama ni muda gani tukutana.
Aha. Da, kama ushampata sasa. Hiyo itakuwa ni jambo zuri sana.
Samahani mara moja. Halo.
Hey, halo.
Vipi? Salama, niambie.
Sasa nilikuwa nasema naomba ile kazi yako imeshakamilika, nishampata.
Mshampata eh? Basi sawa, ikiwezekana kama ni baadaye au kesho uweze kunikutanisha naye.
Basi haina shida mheshimiwa.
Hapo hapo. Ni ile kazi ambayo ulinipatia tayari, kijana nishampata.
Kuhusu yule kijana.
Kwamba yuko tayari, kwa ni sisi tu kwenda kumchukua kuja nyumbani.
Da, saa kama hiyo imeenda sawa. Hapo fresh.
Sasa.
Yaani ndio maana nakuaga na kuamini sana ndugu yangu. Muda wote ndio kuita tunakuja sasa hivi kweli?
Kuna kazi nilikuwa namalizia hapo ndani bro.
Sasa unajua mimi nakuitia nini?
Hapana kaka, ni kazi moja tu nilikuwa namalizia hapo, nikasema hata nimalizie nikija tu nimekuja.
Hebu kamletee kwanza, kamletee mgeni maji kwanza. Bwana Sabaya.
Naam.
Mimi sasa nikuache.
Wacha mara moja. Kuna kitu natakiwa nikicheki hapo juu hapo. Maana kuna mtu nilikuwa naongea naye kuhusu masuala ya kuna kina nini nataka nikijenge hapo.
Hapo nje.
Kwa nitaongea naye hapo. Nitarudi.
Basi sababu utanikuta.
Nadhani maongezi yenu yatakuwa mazuri.
Tumuombe Mungu.
Sawa, tuko pamoja. Nategemea maongezi.
हम तेरे बिना अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या।
Unajua wewe ni mwanamke ambaye mimi nakupenda sana. Ruby, umejua kuteka sana moyo wangu. Ruby, mimi nakupenda mno. Nahitaji uwe mama bora wa watoto wangu Ruby. Nakupenda sana.
Wewe nisikilize. Na unisikilize kwa makini. Umeelewa? Usinijue, sikujui, sikupendi na sitakanga kupenda. Kaa mbali, nikome. Sura kwa ukweli.
It's Alan Beats.
Purchase your track today. Purchase your track today.
Kuba kakuba malaika sio gari katokea huyu mtoto. Mambo.
Kwa Yesu. Wewe. Kwa hiyo ndicho ulichonisimamishia hapa au? Naomba tena nakuomba. Sitaki mazoea na wewe, umesikia? Sitaki mazoea na wewe.
Mimi nakwambia hivi. Yaani Mungu kakumba vizuri kabisa. Wote duniani.
Kwa hiyo unatakaje sasa?
Natoka kukuelewa, natamani uwe mpenzi wangu.
Mimi ndio ni mtoto wako wewe. Wewe una wazimu wewe. Yaani mimi kwanza nijiona kama mikosi hapa nikatafuta chumvi ya mama kwanza nioge, maana naona yani umekuja kunitia mikosi wewe mwanaume wewe. Mlevi kama wewe unanitongoza mimi jamani kweli?
Sikia sasa. Mimi nitakujengea bonge la nyumba kati kati ya ndani kule kuna kuwa na bonge la swimming pool.
Wewe umejijengea. Wewe una nyumba yako iko wapi? Ungepona nyumba ungepona sema pekupeku hapa saa hizi. Tena sitaki uniwekee mikosi, umesikia? Hiyo mikosi yako mwanzo na mwisho leo. Yaani mimi kusimama nawe kwangu kama mkosi, si unanielewa? Tena unikome na nipishe nipite ni hapo niondoke zangu mimi. Sura mbaya kufa utaki. Anza kujenga hilo jumba kwanza.
Ama mdada mzuri. Astaghfirullah. Astaghfirullah. Ambayo nitakuja kukuoa, nitakuja kukuoa. Maisha kipata mdada wazuri kama 10 tu nishajenga baa 15.
Mr. Sabaya.
Ba.
Naam brother.
Ah. Vipi mbona kinyonge ndugu yangu?
Hamna, ni upweke tu umeniacha peke yangu hapa.
Au ndo hivyo ukishakaa peke yako mawazo kibao?
It's Alan Beats.
Si unajua tena masuala ya ofisini kule.
Hamna usiwaze sana. Hilo jambo lipo chini yetu, kwa hiyo usiwe na mawazo sana ndugu yangu.
Sawa brother, mimi nikuage bwana.
Ndugu yangu bwana, yaani nafika tu naondoka mbona kama ghafla.
Hamna, si unajua inabidi niwahi.
Ah.
Kwa ngoja kama sio leo itakuwa ni kesho.
Lakini mambo yanaenda sawa.
Mambo fresh kabisa.
Sawa, tupo pamoja ndugu yangu.
Ah, poa poa.
Poa, mengine tutaongea tukifika nani ofisini.
Pole.
Naam.
Karibuni sana bwana.
Ah, si tunashukuru sana. Tunashukuru sana yangu. Ah, mheshimiwa, kama tulivyoongea ni simu, nilisema kuna kijana amepatikana. Kijana amepatikana. Ingawa sio kijana huyu.
So huyu.
Hapana, ni ndugu yake.
Maana nakuamini.
Basi leo limeisha. Kwa hiyo nasindikize kidogo hapo alafu mimi niingie mtaani kwake pale nikampangilie kabisa ili akae stand by wanaita wenyewe wazungu. Au sio tajiri?
Sasa mwanangu, mimi nikamweka tajiri yangu, unajua?
Bwana mwanangu. Hapo kazi imeisha bwana tajiri.
Usiwaze kijana. Na kuna kazi inabidi nikutafutie hapa.
Hamna noma tajiri yangu. Hamna noma kaka.
Au sio? Sasa.
Usiniangushe.
Hamna noma.
Oa, ingia mwanangu. Ah. Be official kine.
Ni aje kaka?
Ah, kama kawaida mwanangu. Ah, mwanangu.
Mwanangu unajua kuishi kwa mabonye mwanangu.
Kwa nini?
Nje kila kiangalia chumba kama ile namna gani vile, tunajua zile. Alafu angalia ndani sasa mazingira yenyewe.
Hamna. Sasa mwanangu, si kawaida tu ile, unaona mwanangu. Kawaida tu mwanangu.
Sema yule mtoto akishua mdogo mnaendana kinoma nimeshauri.
Ah.
Mimi sinakwambia.
Kwa nini? Hamna mwanangu.
Utawala mbona?
Ah, hamna. Penye kawaida tu kwani kawaida tu kwani sika oh, kwani si kama mtaani kwako pale.
Tuachane na haya. Vipi lakini?
Kama kawaida. Na mama naona umezunguka kweli na usiku ja nani huko.
Umeona shakuwa giza, nimezunguka sana penyewe nikasema nikupigie simu ila nikaona nikwambia kwenye simu haifai bwana, nikufuate mtaani moja kwa moja.
Ah, tena penye mwanangu hapo nyewe kama Mungu amenikuta. Ungewahi kidogo singenikuta maana nauli sasa hivi hapa na nikajimwagia maji nikaoge.
Utoke.
Sio nitoke nilale, sio ndio ushakuwa usiku.
Kweli. Sasa unajua nini? Kuhusu ule mchongo wa kazi. Ule nishamuelekeza jamaa yule.
Au ulimcheki?
Nimemcheki. Kaongea na wewe bosi mwenyewe mwenye nyumba yake. Akasema by kesho saa 4 asubuhi au saa 6 hivi mchana. Itabidi kuna sehemu tukakutana naye kakabidhiana kuhusu mchongo wa kazi sasa.
Hiyo ni kesho sasa.
Hiyo ni kesho sana hisi mida, kwa sababu ananiambia mida ya saa 4 mpaka saa 6 kwenye mida hiyo saa 4 mpaka saa 6.
Nikajua leo maso najua saa ngapi? Saa 3 hii.
Sasa hivi usiku sasa hivi kusema tunaenda sasa hivi itakuwa uongo.
Saa 3 usiku sasa uongo. Ah, kweli.
Kwa ndio ipo hivyo ndugu yangu.
Sasa ina noma, kesho kicha salama tutaingia.
Basi baridi mimi ngoja nika ni mtaani maana sijaenda toka asubuhi, si unajua. Alafu nimemwacha sister mwenyewe pale.
Ah, kweli. Basi pamoja.
Alafu nimekumbuka kaka. Na ujumbe wako.
Ah, maana jamaa kwa ujumbe, maana kila siku una ujumbe wewe tu mwanangu. Ah.
Nataka nisahau. Unajua nini? Jana wakati nafuafua mtaani pale, sister akaja bwana. Akanambia kuna shoga yake alimwambia kuna issue fulani hivi, aje aniambie mimi nikufikishie wewe.
Ishu ya kazi nyingine?
So issue ya kazi mjomba, hiyo ni mambo ya namna gani? Yaani ipo hivi. Unapendwa kaka.
Kupendwa sawa ndio za kupendwa dada mama mzazi anakupenda au rafiki yako au dada yako. Kupendwa ni hiyo yananichanganya. Hebu nifafanulie vizuri, nashindwa kukuelewa. Napendwa vipi yani?
Mziwanda. Unapendwa.
Sababu mimi unaniacha njia panda hapo.
Yule demu akishua.
Yeah, mimi kaka rafiki yangu ndio makishua mwanangu yule.
Ila mimi nilikwambia ndugu yangu.
Yule demu miausho. Si yule demu wa kishua yule pale siku ile tumekaa pale tunapiga story akawa ananiita.
Yule yule kaka.
Kwa ndo kamfikisha taarifa ya sister yako.
Kaambia dada. Sababu unajua wanawake hawawezi ku approach moja kwa moja. Kwa kamuelekeza aje unipanga mimi nikuelekezee kwa sababu mimi na wewe tupo muda.
Mimi niliona demu ananifuatilia sana. Unajua. Alafu unajua kipindi kile mimi napeleka maji pale pale kwao alikuwa bado anasoma. Sasa hivi nahisi kashamaliza shule. Na sasa
atafuta bwana.
Ile wakishua, afu kakake mkali mwanangu. Sema nini mwanangu, hizi bado achana nazo. Yule mshamzo.
Ishi nayo. Ngoja mkaangushe kwanza tasoma na tatu.
Baridi mwanangu, sema mwanangu, hiyo taarifa mwanangu da.
Ishi nayo.
Ishi nayo wapi mwanangu, mwenyewe yangu sinajua.
Baridi tasomana hata kwenye simu tawa.
Basi poa.
It's Alan Beats.
Ah, bro, karibu.
Ni hapa. Hello, habari. Kwa majina naitwa Beka Mziwanda, CEO mkurugenzi wa kampuni ya Mziwanda Film, director wa tamthilia ya Penzi la Mtoto wa Kishua. Nipo hapa kuwajulisha mashabiki zetu kwamba fuatilieni series yetu Penzi la Mtoto wa Kishua. Ni series kali, series nzuri, hakika utaenjoy. Kazi ndio kwanza imeanza. Oya, usikose hii kazi. Pia fuatilia kazi yetu hii kupitia YouTube channel yetu ya Mziwanda Film. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kucomment. Pia utakuwa umetusaidia. Enjoy. Thank you.